Ni Mungu wa uponyaji. Ninaomba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepewa nguvu na mamlaka ya kunenea hali. Haleluya. Kwa hivyo hiyo hali ambayo huwa unajikuta ndani ineneange. Bwana Yesu asifiwe. Isikufanye ukose kufurahia kwa neema ambayo Mungu amekupea. Bwana Yesu asifiwe. Hata furaha ni neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa kuna kitu ambacho akikifanyi ukasirike, furahia. Wacha kuweka sura ya kazi. Hey, Bwana asifiwe. Unajua na kufurahia ni neema. Ni kweli. Alafu imagine wewe una ubaya wowote. Hauna kitu ambacho kinakusumbua, hapo sura umeweka ya kazi. Hiyo nayo jamani. Si Mungu atusaidie. Tufurahie katika Bwana. Tena neno linasema tufurahie. Haleluya. Nataka tuonyeshe sura ya furaha sasa. It is a new month. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza kuianza kwa njia ya furaha, kwa njia ya amani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba. Hakika ni kwa wema wako tu hatuangamii. Kuona ni wewe Bwana, kwa neema zako na huruma zako umetuwezesha kufika na kuona Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11. Baba, tunatambua ni wewe. Baba, tunatambua ni nguvu zako. Pokea shukurani za mioyo yetu. Asante kwa wakati huu Bwana, unakwenda kunena pamoja nasi. Tunaomba Bwana tukaweza kulishika tena. Tunakupa sadaka ya makofi. Pokea utukufu Yesu, pokea heshima. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6. Wageni wote karibuni mara tena. Mama wetu Mama Brilliant, tunafurahi kwa Mungu neema ambao amekupa kurejea tena katika nyumba ya Mungu. Mungu akubariki sana. Ni nani? Ni wahuduma ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nalipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu mwenye kukuza. Jina la Bwana litukuzwe. Na mahali tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, Paulo, Apolo alikuwa mhuduma wa habari njema. Na mahali wameenda hao watu wa Wakorintho walikuwa wakianza kusema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, lakini wakasahau kushika yale maneno Mungu alikuwa ameagiza washike. Walikuwa wameanza kujigawa vikundi vikundi, wakasahau kushika maneno ya msingi ya habari njema ambazo zilikuwa zinahubiriwa. Na wakati Paulo alikuja katika kanisa hili, maandiko inasema wakaanza kusema sisi ni Apolo, sisi Apolo ndiye alituhubiria, sisi Apolo ndiye alitufundisha neno, sisi Apolo ndiye alituzaa katika wokovu. Lakini Paulo anawaambia akisema, Apolo ni nani na Paulo ni nani? Paulo anawaambia Apolo alifanya kazi ya kupanda na mimi nikafanya kazi ya kumwagilia maji, lakini Mungu ndiye alisababisha ikaweze kumea. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa maneno mengine, kila mtu atapokea mshahara ya kile ambacho alifanya. Wakati Paulo anasema Apolo alipanda, wakati wa mwisho Apolo atapata thawabu ya kupanda, Paulo atapata thawabu ya kumwagilia maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu, anasababisha iweze kukua. So wakati Mungu anatuagiza tulete mavuno, hatuleti kwa sababu sisi ndio tulipanda, hatuleti kwa sababu sisi ndio tulimwagilia maji. Si sisi tulisababisha yakue, si sisi tulisababisha yamee, si sisi tulisababisha yazae, lakini Bwana anasema yeye ndiye alisababisha kukua. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hakuna mtu anaweza sababisha mmea kukua. Unaweza weka kiasi kizuri cha fertilizer, unaweza kupanda kwa shamba nzuri lenye rutuba, unaweza Lakini hauwezi sababisha ikazaa, hauwezi sababisha ikakua. So tunaletea Mungu mavuno kumuonesha kwamba Mungu, hata kama tulifanya kazi, hata kama tulipanda, hata kama ni sisi tulimwagilia maji, hata kama ni sisi tulipalilia, hata kama ni sisi tuligharimika, lakini Mungu tunatambua kwamba wewe ndio ulisababisha ikaweze kukua yake. Na Mungu anasema, ninajua mlitaabika, lakini wakati mtakapovuna mtaleta mavuno katika nyumba yangu. Kazi ya shamba si rahisi, kazi ya kutayarisha si rahisi, ni ngumu. Biblia inasema katika Psalms ya 126 ni kazi ngumu. Inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa wanachukua mbegu zao wakilia, wanaenda wakilalamika, oh, mwaka hii mbolea imepanda, oh, mashamba haipatikani, oh, kila kitu tumepewa mpaka mbolea ya mchanga, oh, ni tabu. Biblia inasema wanaenda shambani wakilia. Jina la Bwana litukuzwe sana. Si mwaka hii tulilia sana, tumepewa mbolea mbaya, lakini ukweli ni kwamba Bwana si alitupia mavuno. Hata kama mbolea ilikuwa mbaya, lakini tulivuna, kwa sababu si mbolea inafanya ikue, ni Mungu husababisha inakuwa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hata kama wanaenda shambani wakilia, maandiko inasema watarudi kwa kelele za furaha. Jina la Bwana litukuzwe sana. So ni nafasi Mungu ametupa ya kuleta yale ambayo tuliyataabikia katika mashamba yetu. Wakati Mungu anaitisha, anajua. Wapendwa, tusijiwekee tu hazina, tusahau kujiwekea hazina katika nyumba ya Mungu. Tusijiwekee tu hazina. Najua tutabarikiwa. Nataka tumalizie katika kitabu cha Mambo ya Walawi 25. Nataka tusome mstari kadhaa hapo. Mambo ya Walawi 25. Mzee Ronald umepata? Mzee Alkuzi. Mambo ya Walawi 25. Utusomee kuanzia mstari wa 8.
Nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa siku za sabato saba za miaka kwenu. Maana miaka 49 ndipo utakapopeleka pande zote hizo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya miezi ya saba. Katika siku hiyo ya upatanisho mutaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahamri.
Ilikuwa wakati wa kuachiliwa, linarudi kwa mwenyewe. Kama kuna mtumwa alikuwa ameshikwa, ulikuwa mwaka wa kuachiliwa, anarudi kwao. Jina la Bwana litukuzwe sana. So mwaka wa 50, maandiko inasema shamba, bei ya shamba ilikuwa inakadiriwa na mwaka wa 50. Kama ungeuza shamba mwaka wa 3, bei yake ingekuwa juu sana. Na kama ungeuza shamba mwaka wa 40, bei ilikuwa inaenda ikishuka, kwa sababu ikifika mwaka wa 50 maachilio yanafanyika. So na gharama ya shamba ilikuwa inategemea mahali unauzia. Lakini kuna mwaka wa 7, maandiko inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli, mwaka wa 7 msipande wala msivune. Najua hiyo nchi ilikuwa ya mizabibu.